Njoo, baba mwenye nyumba amefika. Wai. Mnapanga panga mlipi kodi. Nafikiri hii nyumba nimejenga kutumia pesa.
Karibu.
Sikia, hamna cha karibu, nataka hela yangu.
Baba mwenye nyumba.
Siwezi mimi kuvumilia miezi 3 sasa hivi sijapata hata hela. Unafikiri hii nyumba nimejenga na mavi? Eh? Oh, nataka hela yangu.
Mume wangu hayupo.
Sasa kama yupo, mpigie simu.
Si ameenda kukutafutia hela yako.
Sasa, yani kila siku nikija, mume wangu hayupo, ameenda kutafuta hela yangu. Kwa hiyo unafikiri na mimi nilikuwa najenga hivi na baba mwenye nyumba hayupo, anaenda kusoma matofali. Oh, nipe hela yangu. Yaani mmekaa mnajampiana humu tu mnanenepa mnanenepa bila sababu. Oh, nipe hela yangu. Yaani ndio stoki katu. Nataka hela yangu.
Baba mwenye nyumba.
Ah! Kama umeanza kuja hivyo mimi sijui maana hiyo, sawa?
Baba mwenye nyumba, si wewe mwanaume.
Sasa hizi ni ndio mwanaume ehe.
Basi nilikuwa naomba basi tukamalizane tu kodi ya nyumba, tuache kudaiana hivyo.
Tukamalizane. Sasa mume wako katukuta sasa.
Ameondoka.
Si una nini? Humu ndani.
Hayupo, ameenda kutafuta.
Haya. Ingia basi. Sasa nisikie. Sasa hapa tunakata mwezi mmoja. Unasikia? Nikija tena tunakata. Unasikia?
Haya, baba mwenye nyumba yaishi sasa.
Haya. Tufanye chapu sasa.
Haya, ngoja nije.
Haya basi, changamka sasa, fursa hiyo.
Haya, hamna shida.
Eh.
Halo, mume wangu. Baba mwenye nyumba amekuja hapa. Mume wangu, wai. Nisikilize mume wangu. Nimempamba pamba, nimemwambia tuingie ndani tumalizane, njoo ufumanie mradi tumkomoe. Aya, wewe uwai, mimi niko tayari kabisa. Aya, wai mume wangu, wai.
Oh, mbona unachelewa? Unajua hii nafasi ya mwezi mmoja. Haya, twende.
Sasa wewe leo mpaka kwa mtendaji hivi. Tulia. Wewe.
Baba, shikamoo.
Hakuna cha shikamoo. Wewe unanyanyasa watu kwa sababu umejenga nyumba.
Nilikuwa nimejia kodi yangu.
Unatembea na mke wangu. Kodi yako kwa umeipata kwa mke wangu.
Mwanamke wako akazingua.